Kulipokuwa jioni kama hii ambayo ni Alhamisi yake, ndiyo.
Pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, "Amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti."
Marko sura ya 14 mstari wa 17 na wa 18. Marko 14 mstari wa 17 na ule wa 18, mistari ile miwili. Lakini vivyo hivyo fungua kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 14 mpaka wa 16 na Yohana sura ya 13 mstari wa 21. Twende hapo.
Marko 14 mstari wa 17. Basi ilipokuwa jioni, yuaja pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema, amini nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti.
Yesu, yaani kuzaliwa kwa Yesu, maisha ya Yesu, kazi ya Yesu, kifo cha Yesu na kufufuka kwa Yesu tunapata katika injili hizo nne: Kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana Mtakatifu. Na huduma yake, kifo chake, kufufuka kwake na kupaa kwake kwenda mbinguni. Twende.
Luka 22 mstari wa 18 anasema, hata saa ilipofika aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye.
Ndiyo.
15 akawaambia, nimetamani sana.
Yeye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, "Amini, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti."
Biblia inasema Yesu akahuzunika moyoni wakati wanakula kile chakula cha maagano, chakula cha mwisho. Yesu anawaambia walipokuwa wamekutanika, amini amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Na Yesu alipotamka maneno hayo, Injili zinasema wanafunzi wengine ambao mioyo yao ilikuwa salama, ilikuwa imeambatana na Yesu, ilikuwa imeshikamana na Yesu, kila mmoja akaanza kujihoji, ni mimi Bwana? Je, ni mimi Bwana? Maana walishtuka lile neno halikuwa neno dogo, lilikuwa ni neno zito na neno kubwa. Nani atakayemsaliti Bwana? Nani atakayemkataa Bwana? Nani atakayefanya haya? Nani atakayefanya uhaini huu? Nani atakayefanya huduma hizi? Nani atakayefanya mambo haya? Kila mmoja akaanza kusema, je, ni mimi Bwana? Ilipofika zamu na saa ya Yuda, naye vivyo hivyo akasema, je, ni mimi Rabi? Maana yake ni mimi mwalimu? Akasema, wewe umesema. Lakini akaweka angalizo na onyo, akasema, ole wake mtu anayesaliti damu isiyo na hatia, damu ya mwana wa Adamu isiyo na hatia, ingekuwa heri kwake asingelizaliwa kuliko kuisaliti damu isiyo na hatia. Hili halikuwa neno dogo. Ndio maana Yesu anasema, Biblia inasema akahuzunika rohoni alipokuwa ameketi na wanafunzi, na akasema, amini amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Ndio maana nimekaa sana hapa. Jana nimezungumza mambo mengi, asubuhi nimezungumza mambo mengi kuhusiana na usaliti. Roho ya usaliti sio roho ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema Yesu akahuzunika moyoni, Yesu akasononeka moyoni, na anasema amini amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Siwe miongoni mwa watu ambao wako tayari kumkataa na kuwa wasaliti kwa ufalme wa Mungu, kwa madhabahu ya Mungu, kwa watumishi wa Mungu. Hiyo roho ni ya kishetani. Ndio maana Biblia inasema shetani akamwingia Yuda. Hili jambo halikuwa jambo jema hata kidogo.
Jilinde, jichunge. Tambua Mungu amekutoa wapi, uko wapi na unakwenda wapi. Jamani, haleluya. Nimesema asubuhi, kama sio neema ya Mungu usingekuwa hivi ulivyo. Hiyo haipingiki. Hilo ni neno la kuaminiwa, tena la stahili kukubalika na watu wote. Kama isingekuwa neema ya Mungu usingekuwa hivi ulivyo. Kama isingekuwa rehema za Mungu isingekuwa hivi ulivyo. Usijidanganye. Kiburi cha uzima kisipande ndani yako, alafu kafika mahali ukajidanganya kama unaishi kwa nafsi yako. Uko hivyo kwa sababu ya akili zako, ya ufahamu wako, wa elimu yako, wa pesa yako. No, ni neema ya mwana wa Mungu aliyekufa pale msalabani, aliyepata mateso mengi. Anasema yeye atakapokwisha kupatwa na hayo yote, atawavuta wengi waje kwa Baba. Neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatukataa kutenda ubaya na kutokuzifuata tamaa za dunia hii. Tukaikataa dunia mchana kweupe na kujikana nafsi zetu na kumwishia Yesu katika maisha ya roho na kweli. Haleluya, haleluya. Kimebaki kizazi cha watu wasio na masikio. Wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, wana macho ya kuona lakini hawaoni, wana miguu ya kutembea lakini wamekuwa viwete katika mambo ya rohoni. Inuka katika Pasaka hii, mwambie Bwana nipe macho ya kuona, mwambie Bwana nipe masikio ya kusikia, mwambie Bwana nipe miguu ya kutembea. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana Yesu akasema nikifananisha na nini kizazi hiki? Kizazi cha ukaidi, kizazi cha zinaa, kizazi kisichojali, kizazi kisichopenda mambo ya Mungu, kizazi kisichopenda ukweli, kinapenda uongo uongo, kinapenda kubrashiwa, hakipendi kuonywa, hakipendi kukemewa, hakipendi maadili mazuri, kinapenda kitembee kama mawazo yao yanavyotaka. No, hatutaishi hivyo. Hatutaishi hivyo. Na mimi sitakubali hata kidogo. Sitakuwa tayari kuishi maisha ya staili hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama wote watakufundisha, watakushirikisha uishi unavyotaka wewe, hata kama nikibaki peke yangu, nitaikemea dhambi usiku na mchana, nitaikataa dhambi usiku na mchana, nitakemea maisha mabaya usiku na mchana. Hata kama mwenye eneo hilo, nitasimama. Yesu anasema anamtafuta mtu atakayesimama mahali pa boma palipobomoka ili ajenge boma. Anamtafuta mtu, hatafuti watu, anamtafuta mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tena usinifanishe kama mbona hafanani na wachungaji wengine, na mimi sitaki kufanana na wachungaji ambao unawajua wewe. Nataka nimfananie Yesu. Nataka niyatende makusudi ya Bwana, na lile atakalosema Mungu ndani yangu ndilo litakalosimama nalo mbele yako. Sitasimama kama wewe unavyotaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Lile sononeko la Yesu halikuwa liko katika hali ya kawaida. Aliona tayari mtu ameshaingiwa na uovu ndani, lile lilimpa tabu Yesu. Ndio maana akasema heri mtu huyo asingelizaliwa, heri asingelizaliwa. Ile ilikuwa ni ole kubwa na mbaya sana sana. Usipoteze nafasi yako uliyopewa na Mungu kwa neema. Haleluya. Usipoteze nafasi yako. Hii nafasi ni adimu mno. Biblia inasema Mungu amewaficha watu wenye akili na ufahamu mambo ya mbinguni, lakini amewafunulia watoto wachanga, amewafunulia watu ambao katika hesabu ya dunia hii walikuwa hawapo, katika hesabu ya dunia hii walikuwa hawajulikani, lakini Mungu ameyafunua mambo makubwa kwao.
Amekufunga.